Karibuni katika somo letu la leo. Mimi ni Mishael Musiba kutoka True Education Ministries. Na leo tunaendelea na masomo yetu ya mfululizo kama tumekuwa ambavyo tumekuwa tukiendelea kujifunza. Na somo letu la leo linasema, je, tunaenda mbinguni ama kanisani? Tukisoma katika kitabu cha Zaburi 86 mstari ule wa 11. Mtunga Zaburi anasema maneno haya ya muhimu sana. E Bwana, unifundishe njia yako, nitakwenda katika kweli yako. Moyo wangu na ufurahie kulicha jina lako. Mtunga Zaburi ameongea maneno makubwa akitamani kufahamu njia ya Bwana, namna ya kufika Bwana aliko. Lakini pia kuna mambo mwingine anasema, moyo wangu ufurahie kulicha jina lako. Moyo wake upendezwe na ibada yetu yenye maana, yani mienendo. Katika dunia ya leo kuna mambo mengi ambayo wanadamu tunajihusisha. Jambo kubwa ambalo wengi tunajihusisha nalo ni imani na dini. Wengi tumekuwa ni kati ya watu ambao tunajihusisha na namna fulani ya dini, bila kujali ni ya namna gani. Lakini wale ambao ni Wakristo tumejihusisha kabisa na dini ya Ukristo. Ukristo umekuwa dini yetu. Lakini nataka kujiuliza maswali fulani hivi. Ukristo ni nini? Maswali haya yamekuwa yakija katika akili yangu, nami nataka nikuulize leo. Nini maana ya Ukristo? Kwa nini mimi na wewe ni mshiriki wa dhehebu fulani la Kikristo? Je, ninataka nini kutokana na Ukristo wangu? Lakini ni nini hitaji langu ninapokwenda kanisani? Ninahitaji kweli kwenda mbinguni? Jambo jingine ambalo linafaa tujiulize, kama tunakwenda mbinguni, ni nini tunahitaji kufanya? Kuna mambo kadhaa ambayo nataka tujifunze kuhusu desturi ya dini ya mazoea. Tukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 9 hadi wa 13, inaelezea historia fupi ya namna ambavyo Mathayo mtume wa Yesu aliingia katika utume. Yesu anamkuta Mathayo njiani, mtoza ushuru, mtu ambaye alidharaulika na kuhesabiwa ni mdhambi sana. Na Yesu anamwambia nifuate. Mathayo bila kusita anasimama na kumfuata. Mathayo anavutia watu wengi na kushangaa, watu hasa wa jamii ya wadhambi waliokuwa wanaitwa nao watoza ushuru, nao wanakuja kumsikiliza Kristo. Ndipo ukisoma mstari wa 11, Mafarisayo, watu wa dini, watu walioheshimika wanamfuata Kristo na kusema, mstari wa 11 anasema Mafarisayo walipoona waliwaambia wanafunzi wake, mbona mwalimu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Mara nyingi tumekuwa katika ujumuika wa makanisani, nasi ni wepesi sana kuangalia ni nani anafanya makosa, ni nani hafanani, hana mwonekano wa Ukristo, ni nani au afai mbele kuwa pamoja nasi. Lakini tumekuwa tukijihukumu na kuangalia, mimi ninafaa, mimi ninafanya hiki katika kanisa. Katika kitabu cha Luka 18 tunakuta habari ya watu wawili ambao kwa namna ya dhati wamekwenda wote mbele za Mungu kupeleka ibada zao. Mstari wa 10 wa kitabu hiki, neno la Bwana linasema watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Hawa watu ni watu wawili, wote wakiwa jamii ya waumini katika kanisa hilo ama katika dini ile, wote wanakwenda kusali. Kumbuka Ni Farisayo, mtu ambaye anaheshimika katika dini, mtu mwenye wadhifa, lakini na mtoza ushuru, mdhambi anayejulikana kwa mambo na matendo ya kidhambi anayoyafanya. Farisayo, mstari wa 11 wa kitabu hicho cha wa Luka 18 anasema, yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, ninakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine. Farisayo anajilinganisha na wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, watu kama huyo mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, kutoa zaka katika mapato yangu yote. Sifa za Farisayo ni mtu mwenye ufahamu mkubwa wa neno la Mungu, kiongozi wa dini, mtawa, muumini aliyeheshimika. Farisayo anajitazama kuwa yeye ni mwenye haki mbele za Mungu kwa mambo makubwa ya dini anayoyafanya. Anatazama matendo ya dini, naye anatazamia kumpatia haki. Anajilinganisha na wale wengine ambao machoni pake hawastahili haki, ni wadhambi na wasiostahili haki ya Bwana. Farisayo muumini wa dini. Kumbuka, huyu si mtu wa kawaida katika dini, mtu ambaye anafanya kwa uaminifu matendo yote ya dini. Lakini mtoza ushuru ni muumini wa dini ambaye kwa namna moja ama nyingine anaonekana hafanyi kwa uaminifu matendo ya dini. Sura hiyo katika kitabu hicho cha Luka 13 ile mstari wa 18, Luka 18 mstari wa 13, neno la Bwana linasema, lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi, mimi ni mwenye dhambi. Mtoza ushuru mbele za Mungu ana hofu mbele za Mungu, ni mnyenyekevu, hana tendo lolote ambalo anaona lina haki, pamoja na kwamba yumkini amewahi kufanya makubwa na mengi, kwa maana ni mtu ambaye alikuwa akipata ushuru na namna nyingi katika njia ya unyang'anyi. Sisi sote tunafahamu kisa cha Zakayo mtoza ushuru, lakini anaomba radhi mbele za Mungu, naye anajiona ni mdhambi na astahili haki, anatafuta toba kwa uchungu. Katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 9, katika kile kisa cha huyu Mathayo mstari wa 12 na mstari wa 13, ndipo maneno haya yakasikika kutoka katika kinywa cha Yesu, naye anasema, naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Lakini enendeni mkajifunze maana yake maneno haya. Yesu anachukua nukuu ya maneno ya msingi na mazito, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Na katika Biblia ya tafsiri ya Kiingereza ya King James anasema bali wenye dhambi watake toba. Ni hitaji la Mungu kubwa, mwenye dhambi hahitaji toba kuliko yule ambaye anaona ya kwamba yeye hastahili toba yoyote na kwamba ni mwenye haki mbele za Mungu. Farisayo anajiona mwenye haki, mtoza ushuru anajiona ni mwenye dhambi anayestahili rehema ya Bwana, anayehitaji rehema ya Bwana. Katika kitabu cha Luka 18 mstari wa 14, maneno haya Yesu anawaambia katika mfano wa Farisayo na mtoza ushuru, anawaambia huyo alishuka kwenda nyumbani kwake akiwa amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiriwa, naye ajidhirie atakwezwa. Wito wetu leo ni nini? Ndugu muumini, mshiriki mwenzangu, Mtu ambaye kwa lengo na moyo wa dhati anatafuta mbingu. Jambo la kwanza, tusione kuwa kuna lolote tunaloweza kufanya ambalo linaweza likatupatia nguvu na kuwa kigezo cha kutupeleka mbinguni. Jambo la pili, wale tunaowaona ni wadhambi na Mungu anawapenda na kutamani waache dhambi, na anasema heri mdhambi afikiriaye toba kuliko yeye ajionaye hana dhambi. Na jambo jingine anasema kanisa sio chama cha kufa na kuzikana au taasisi ya umma. Hata udhanie kufahamika na kuheshimika kanisani ni kuheshimika na kufahamika mbinguni. Yeye aliye mkuu na ashuke. Jambo la mwisho, nyenyekea na sikia sauti ya Mungu, kisha fanya yote yaliyo haki. Ndugu zangu, Yesu anatuita tushike barabara twende mbinguni. Kanisa libaki kwa chombo tu. Yesu anatuita tushike barabara twende mbinguni. Kanisa libaki kwa chombo tu. Tusijivunie basi zuri lenye kila kitu ambalo linabaki stendi na wala halitatupeleka tunakoenda. Kunanifaa nini mimi kama nitaipanda basi lililo zuri, lakini niishie kubaki pale pale stendi? Sisi leo tunakubali kuingia katika chombo ambacho Kristo ndio dereva na mkongozi wetu, naye atufikishe mbinguni. Tusiishie kuwa washiriki walio wazuri machoni pa watu na tusifike mbinguni. Mungu akubariki sana. Na tunapofikiria na kutazamia badiliko lililo halisi, kwa maana Ukristo wetu utatufaa kama tutafika mbinguni kuishi pamoja na Kristo, yeye aliye mwanzilishi wa imani yetu. Mungu atubariki sana.